It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SnS Fuse Technology 101. Simu zote ambazo tunazitumia, especially flagship, huwa zina protection. Na leo tutaongelea protection kuu aina mbili. Upande mmoja kuna Corning Gorilla Glass na upande wa pili kuna Kunlun. Na simu ambazo tutazitumia ndo simu bora ambazo zinatumia teknolojia hii. Upande mmoja kuna Samsung Galaxy S23 Ultra, upande wa pili kuna Huawei Mate 50 Pro. Simu nyingi za sasa hivi utakuta mbele ni kioo, nyuma ni kioo, katikati kuna metal frame. So ni protection ipi ambayo ni bora? Testi hii ina sehemu nne. Kwanza itadondoshwa kutoka urefu wa kiunoni kwa mbele na itadondoshwa kwa urefu wa kiunoni kwa nyuma. Then itadondoshwa kutoka urefu wa kichwani kwa mbele, then itadondoshwa kwa urefu wa kichwani kwa nyuma. Corning Gorilla Glass tushai kuiongelea na tukaichambua na wavumbuzi wake na walipoanzia mpaka sasa hivi ambao wapo. Na their latest ni Corning Gorilla Glass Victus 2. Tunaanza na Samsung Galaxy S23 Ultra na inaanza kudondoshwa kwa mbele. So hapo ukiangalia imedondoshwa kwa urefu wa kiunoni. Imepasuka, mwonekano wake kwa kweli it's disappointing. Na kwa nini watu wanafikiria kudondosha kiunoni? Kwa sababu mara nyingi utakuta mtu either simu yako unataka kuiweka mfukoni inadondoka inaanguka, au unataka kuweka kwenye pochi inadondoka inaanguka, au unaweza kawa umeishika tu hivi mtu akakugonga ikadondoka. Kipimo cha pili cha kichwani ni wakati unachukua selfie. Unaweza ukanachukua selfie simu ikateleza ikadondoka. Hizo ndo heights mbili ambazo zimetumika. Mbele Samsung Galaxy S23 Ultra kwa kweli it's disappointing kama unavyoona. Then inakuja inadondoshwa kwa nyuma kwa urefu ule ule wa kiunoni. Kama unavyoona tena nyuma imeharibika zaidi kushinda hata mbele. Aliyefanya majaribio haya anasema kwamba iwapo nimedondosha kutoka kiunoni na imeanguka hivi, hakuna hata haja ya kuidondosha kuanzia kichwani. Kwa hiyo moja kwa moja Samsung Galaxy S23 Gorilla Glass Victus imefail. Na mimi mara nyingi sana kwa muda mrefu sana, hata wakati nachambua Corning Gorilla Glass nilisema this is a gimmick, au kwa lugha nyingine is vague marketing terms, performance yake ni mbovu. Then tunaingia kwenye Kunlun Glass ambayo ni ya Huawei. Huawei wakati wanatoa Kunlun Glass au wana introduce Kunlun Glass, walisema it's unbreakable, cha kwanza. Cha pili wakasema it's 10 times more durable than any phone in the market, kwa maana kwamba protection yao iko bora kwa zaidi ya mara 10 ukilinganisha na simu zote ambazo ziko kwenye market. Je, ni maneno ya kibiashara au ni kweli? Hapa imedondoshwa, ukiangalia screen yake imenyooka, haina mpasuko wowote, na hapa imedondoshwa kwa mbele, haina mpasuko wowote. Sana sana ina vialama tu vya kuonesha kwamba kuna impact ya kudondoka, lakini screen yake bado iko vizuri. Then ikadondoshwa kwa nyuma. Kwa nyuma imeperform vizuri, haijapasuka vile vile, lakini ilivyodondoshwa kwa mara ya pili kwa ajili ya kutesti nyuma, ikasababisha kikraki kidogo chembamba kwa mbele, ambayo mwenyewe aliyefanya review, aliyefanya test hii anakwambia ni nyembamba kiasi kwamba hata ukipitisha kidole huwezi kuhisi kama kuna crack. So ninachoweza kukwambia ni vitu vitatu. Cha kwanza, Corning Gorilla Glass is a disappointment. Performance yake ni ya ovyo. Cha pili ninachoweza kuambia kwamba Kunlun Glass ya Huawei imeperform vizuri sana ukilinganisha na Gorilla Glass, lakini it's not unbreakable, sio kwamba haiwezi kuvunjika, ila uwezo wake wa kuhimili impact ni bora zaidi kushinda Gorilla Glass. Hicho cha pili. Cha tatu, na huwa nasikitika sana ninapomwona mtu anatumia simu bila cover. Kwa sababu najua kwamba either wengi utakuta mtu hapendi kutumia cover kwa sababu ya kuonesha ubora wa simu yake au muonekano wa simu yake au aina ya simu yake, so hatumii cover yoyote. Naomba nikushauri, kuna umuhimu sana wa kutumia cover, na uzuri waga kuna screen protectors kwa ajili ya mbele, lakini kuna covers, na covers ziko aina nyingi. So hata wale ambao huwa Mnatamani kuonesha uzuri wa simu zenu au rangi za simu zenu au aina za simu zenu, bado kuna covers ambazo unaweza ukatumia na ikaprotect simu yako. So stay with me, it's your tech DJ Smart 255. Kwenye next episode, segment inayofuatia, tutaongelea aina za covers, tutazichambua kuanzia covers ambazo zinabadilisha muonekano wa simu, kuanzia covers ambazo ni nyepesi, kuanzia covers ambazo zina uwezo wa kuhimili mpaka mita 3, covers ambazo zinaongeza waterproofing kwenye simu. Stay with me. Kwa wanangu wa Ukraine au watu wa military tech, naomba nikupeni hili swali then tuendelee na maudhui yetu. Na hii ni general kwa mtu yeyote ambaye unaweza ukajibu. Naomba niambie kutokana na elimu na mlivyosoma, mtu gani ambaye ndo muovu zaidi, the most evil man katika historia yetu, ambao unaambia bana, huyu mtu fulani au kiongozi fulani alikuwa ndo muovu zaidi na kaua watu wengi zaidi na historia imemrekodi kwamba ni mtu muovu zaidi. Naomba tukutane kwenye comment section, then nitakuja nitakupeni details kwa nini nimeuliza hii swali, then tutalinganisha majibu yenu na details nitakazokupa. Hiyo itakuwa kwenye Fuse Military Tech. It's your tech DJ Smart 255 hapa hapa SNS.